Watu wengi wanafeli katika biashara kwa sababu wanauza bidhaa ambazo hazina ubora, hazina thamani nzuri, kwa hiyo hazina mvuto. Kwa hiyo kila unapofanya biashara lazima ujue swala la kuzingatia kubwa sana ambalo ni ubora. Uza bidhaa iliyo bora, toa huduma ambayo bora, hapo utapata faida, hautaanguka kama alivyo zungumza hapa ndugu mtangazaji. Kuna mambo mengi ya kuzingatia, lakini jua kwamba unapouza nani hii bidhaa, watu wanaangalia bidhaa. Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, watu wanaangalia macho, macho yanaangalia. Kwa hiyo kama bidhaa haina ubora, basi mtu atapita tu, atakwenda. Kwa hiyo inabidi uuze biashara ambayo ina ubora. Na yes.
Sorry, ukizungumzia ubora, biashara yako lazima iwe na ubora. Unazungumzia mambo gani? Mimi nauza karanga zangu na labda zinakwama, umezungumzia habari ya ubora hapo. Ubora wangu kwenye karanga zangu unaweza kuwa nini? Yaani ukizungumza bidhaa bora unalenga mambo yapi ili yavutie hayo macho ya mteja?
Kuna mambo mbalimbali ambayo unaweza ukaangalia. Jambo la kwanza kabisa, package, kifungashio. Mtu anayeuza karanga ambazo hazipo kwenye kifungashio vizuri, kizuri ni tofauti na mtu ambaye anauza karanga ambazo zipo kwenye kifungashio kizuri. Na si hivyo tu, katika vile vifungashio unaweza kuweka umuhimu wa zile karanga pale. Wasema hizi karanga, kwanza kabisa, hizi karanga zipo kwenye ujazo fulani, mfano pengine nusu kilo, robo kilo au kiasi fulani, na ni shilingi kadhaa, na hii karanga zita expire ndani ya muda fulani. Hizi karanga zina hiki na ndani ya content ina kuna chumvi, pengine mayai au vitu kama hivyo. Mbali na hapo, ukila karanga nini utapata? Ukila karanga utapata protini, ambayo protini itajenga ubongo wako, ufahamu wako, na pia utaongeza kumbukumbu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu akijua umuhimu wa kununua ile product yako, lazima anunue.